Biblia inasema kwenye Zaburi 46 mstari wa kwanza na kuendelea pale, inasema Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, ni msaada uonekanao tele wakati wa mateso. Nzuri eh? Pigia Bwana makofi, pigia Bwana makofi, pigia Bwana makofi. Wangapi wanaamini Mungu ni kimbilio lao? Wangapi wanaamini Mungu ni mtetezi wao? Leo ni kipindi cha kupiganiwa na Bwana. Sema, Bwana wewe ni kimbilio langu, wewe ni mtetezi wangu, hatutaogopa, hatutatetereka, maana wewe ni kimbilio letu.
Bwana wewe ni kimbilio, wewe ni mtetezi, hatutaogopa, hatutatetereka. Bwana wewe ni kimbilio, saidia familia yangu, saidia ndugu zangu, saidia watoto wangu, saidia nchi yangu.
Saidia familia yangu, saidia ndugu zangu, saidia watoto wangu, saidia nchi yangu. Hemu omba pale, ukiweza piga magoti, omba kwa Bwana. Yeye anasema yeye ni kimbilio letu. Ukiweza lala, yote tunayaweza kupitia kwa Bwana. Lia mbele za Bwana. Wewe Bwana ni kimbilio letu, wewe ni msaada wetu, wewe ni nguvu zetu.
Bwana, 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 Yesu, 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 Yesu.
Twende kwa nani? Hatuna zaidi yako, hatuna zaidi yako. Tunakuja mbele zako, wewe ndio kimbilio letu. Tumeinama mbele zako, tunalia mbele zako.
Rabo saba da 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 yeketerebos yekerebos odarabashantarababosaya repoko sakataramasakatarabosaya yeketerebeseketerebosaka oremashantarabababababa yandorobokutaramasaya yeketereketeremasaya katerebasaita ribobobosheketelemusaya rapokosakatarabababa yandarabababosakateremasika yereketeketerebosaya kateremasaka orimashikabababo
Oh, tusamee Bwana, oh, tusamee Bwana, wewe ndio kimbilio letu. Turehemu mwana wa Daudi, turehemu Bwana, tusaidie Bwana, saidia watoto wetu, saidia ndugu zetu. Oh, ponya nchi yetu Bwana, saidia rais wetu, saidia viongozi wetu. Oh, tusaidie, wewe ndio kimbilio letu. Hatuna kimbilio lingine, hatuna kimbilio lingine. Dawa imekosekana, kinga imekosekana, twende kwa nani Bwana? Oh, rapashakata, lia mbele za Bwana, lia mbele za Bwana. Yeye ndio kimbilio lako, yeye ndio mtetezi wa watoto wako, yeye ndio atakaye kuponya.
Bwana mtetezi, Bwana kimbilio, Bwana tumaini, Bwana msaada wetu, ngome yetu, mwamba wetu.
Wangapi wameondoka? Ah, Mungu amekulinda. Yeye ni kimbilio letu, hata sasa anaweza kukupigania.
Bwana tupiganie, pigania nchi yetu, pigania viongozi wetu, pigania familia zetu, pigania watoto wetu, pigania nyumba zetu, pigania familia yetu ya kiroho, pigania askofu wetu, pigania huduma yetu, pigania kazi ya mikono yako.
Loko rabashakata, twende kwa nani Bwana? Twende kwa nani Bwana? Wewe ndio kimbilio letu, wewe ndio Mungu wetu, hatuna zaidi yako. Lia mbele za Bwana.
Bwana, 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 tutetee Bwana, tutetee Bwana, tetezi wetu ni wewe Bwana.
Kwa siku moja dunia itasimama, oh, dunia itasimama, maduka yatauzwa tena, kutakuwa na kilio, watu hawatatoka ndani.
Roboko samakaya rebosote bakaya teremasika reboshe terebeka rabore masaya terebashita rabakanta rebori narabasaya.
Oh, lia mbele za Bwana. Rapo shekete, rapa shakata, yako robo shekete, yataraba shakata.
Mfalme mwenye nguvu, tutetee Bwana, tupiganie Bwana.
Sema fire, sema fire. Mama ulipo. Hili ni fundisho Mungu anatupa. Unapoona dunia inawayawaya, unapoona mambo yanaharibika, Mungu anatuonyesha kwamba iko siku moja dunia itasimama. Iko siku moja dunia itasimama. Iko siku moja hautaona tena duka. Kuna siku inakuja hautaona tena watu wakizurura mtaani. Hii ni alama Mungu anatupa ya kwamba duniani tunapita. Hakuna kitu kitasalia chini ya jua. Unapoona nchi za watu, watu wamejifungia ndani, hawajui watakula nini, hawajui watakwendaje shuleni. Hii ni alama kwamba hii dunia tunapita na kila kitu kinapita. Huu ni wakati wa kuomba rehema mbele za Bwana. Ni lazima ujiandae. Unapoona mambo haya, ujue duniani sio kwetu. Mwambie jirani yako, duniani sio kwetu. Mwambie dunia tunapita na vyote vitapita. Muulize umejiandaaje? Muulize umejiandaaje? Yakaraba shakata. Uko tayari kuomba rehema hata kwa dakika moja kwa ajili ya nchi yetu? Uko tayari kuomba rehema hata kwa dakika moja? Watu wengi wamemwaga damu, wengi wameingia kwenye madaraka kwa nguvu za giza, wengi wanakwenda vijijini wanamwaga damu za wanyama, wanamwaga damu za mbuzi, damu, ardhi inalia, ardhi inalia, maana watu wengi wamekufa. Inua mikono yako juu, sema: E Bwana Yesu, irehemu nchi yetu, iponye nchi yetu, isaidie nchi yetu, tuondoe kwenye janga hili.
Irehemu nchi yetu, iponye nchi, isaidie nchi yetu, tuondoe kwenye urehemu Bwana, mkono wako.
Turehemu Bwana, mkono wako haukupunguka na wala sikio lako si zito hata ushinde kutusikia, lakini dhambi na maovu yametutenga na wewe. Piga magoti kwa dakika moja, omba rehema, omba rehema, omba rehema.